Ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Tunaanza taarifa zetu mtazamaji na habari ambazo tumezipokea muda mfupi tu, ambapo kule jijini Mombasa ambapo mabaharia watano ambao ni raia wa Kenya waliokuwa wamekwama nchini Indonesia kwa miaka miwili sasa wamerejea humu nchini. Mabaharia hao waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mapema hii leo alasiri. Inasemekana mabaharia hao walienda nchini Indonesia kuchukua meli, lakini meli yao ikaharibikia huko na wakati mmoja pia waliweza kufungwa korokoroni. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed yuko jijini Mombasa na mabaharia hao, na hivi sasa basi tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja, na mnaarifiwa kwamba anaandaliwa ili aweze kufika, lakini mabaharia wenyewe ndio hao wamewasili mapema hii leo. Mtazamaji, kwenye muda usiokuwa mrefu tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed ambaye atatuelezea kwa kina na vile vile kupata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mabaharia hao ambao wamewasili katika uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa. Tukiendelea na taarifa zaidi, shinikizo zinaendelea kutolewa kwa naibu wa chancellor wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Profesa Frederick Ochieng kujiuzulu ili kuruhusu uchunguzi kufanywa kuhusu madai ya ufisadi yanayomkabili. Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini KUSU umetishia utamfurusha Otieno kazini iwapo atapuuza agizo lililotolewa na tume kukabiliana na ufisadi nchini, yani EACC, iliyomtaka kuondoka kufuatia madai ya ubadhirifu wa hela. Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Nakuru, katibu mkuu wa KUSU Charles Mukwaya amesema kuwa tume ya EACC imebaini kuwa Profesa Otieno alikiuka maadili. Shinikizo za KUSU zinafuatia zile za miungano mingine miwili ya wafanyikazi katika vyuo vikuu ya UASU na KUDHEIHA kumtaka mhadhiri huyo mkuu kuondoka kazini.
Professor Frederick Otieno, the Vice Chancellor of Masinde Muliro University of Science and Technology, that the Ethics and Anti-Corruption Commission has finally found him culpable for abuse of office, corrupt deals, misuse of public resources in that university, and intimidation of workers, particularly workers who have stood their ground to oppose his corrupt deals in that university. If he drags his feet to move out of office, workers in this university will have therefore the right to actually get hold of this man and put him out. Vice chancellors like the one of Jaramogi Oginga Odinga University, he's the next. Professor Agong Stephen, he must start preparing. A vice chancellor or any public officer, you cannot engage yourself in actually physically assaulting staff in front of students, assaulting workers in public. And when he is confronted by that accusation, he goes ahead and sacks those members of staff that he has assaulted so that they cannot continue pursuing justice.
Na mtazamaji, basi turejelee ile taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ya mabaharia kutoka nchini Indonesia ambao walikuwa wamezuiliwa. Wakenya wale ambao walikuwa wamezuiliwa walikuwa ni mabaharia watano raia wa Kenya ambao walikuwa wanazuiliwa huko nchini Indonesia kwa miaka miwili sasa wamerejea nchini, na mabaharia hao waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mapema hii leo. Inasemekana kwamba mabaharia hao walienda nchini Indonesia kuchukua meli, lakini meli yao ikaharibikia huko, na wakati mmoja pia walikuwa wamezuiliwa gerezani. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa atuarifu na mengi zaidi. Hussein, nadhani unanipata vyema kabisa. Tuanze kwanza, mabaharia hao wamewasili na ilikuwaje ama ni shinikizo zipi ziliweza kufuatiliwa katika kuhakikisha kwamba wanapata uhuru wao?
Naam, kwa kweli Manzu, nakupata vyema. Tuko hapa katika kaunti ya Mombasa. Ni taswira ya faraja na furaha kwa baadhi ya mabaharia au mabaharia wote ambao wameweza kufika katika eneo hili. Juhudi ambazo zimetumiwa ni juhudi kutoka kwa serikali ya Kenya na baadhi ya tume tofauti hapa nchini ambao wameweza kuwasukuma sana wale ambao walihusika katika shughuli nzima. Mabaharia wenyewe ni wale ambao wenye furaha, lakini changamoto au zile masaibu waliopitia ni hadithi ya kweli, wakiwa wameweza kukaa huko takriban miaka miwili baharini na wakiwa katika nchi ambayo si yao. Ni baadhi ya changamoto tu ambazo kupitia, lakini mapema hii leo waliweza kufika katika hapa Mombasa kuweza kukutana na familia zao na baadhi ya wahusika au washikadau ambao wameweza kuhusika katika swala zima. Manzu.
Naam, tunaweza labda kupata baadhi yao ambao tutakuwa nao, tunaweza kusikia hisia zao hasa ilikuwaje kuwaje mpaka wakajipata katika mazingira hayo na kwa nini walikuwa pia wanazuiliwa na serikali ya Indonesia wakati mmoja. Ni miaka miwili sasa tangu wakamatwe, lakini leo wameachiliwa.
Naam, kwa kweli Manzu, ni mabaharia watano. Ninaye hapa nahodha mwenyewe ambaye alikuwa hapa, labda karibia kidogo tuzungumze na sisi na tuko KTN News, labda uambie Wakenya karibia kidogo, jina lako ni nani?
Majina yangu kamili ni Athman Hamis Mzee na maarufu katika fani yangu ni Captain Rotation 380 degrees.
Labda tu kwanza karibu nchini Kenya, labda tuambie tu baadhi ya changamoto ambazo mliweza kupitia. Najua ni hadithi refu, lakini kwa ufupi tu ni nini ambao mliweza kupitia mlipokuwa baharini?
Tukifanya kifupi, mimi kama Captain Athman na entire crew wa MV Queen Bianga ambayo ni meli ya Bwana Abraham Rafiki Diego, ndugu yetu Mwafrika mwenzetu ambaye alinunua meli hii 2014 China na akarekruti first crew ambao walikuwa wa Tanzania kwa delivery trip ya kuileta meli hiyo Kenya ili aweze kuanzisha biashara na yeye za maritime. Bwana Diego 2014 meli ile iliweza kupigwa na kimbunga wakati ikitoka Shanghai China, na ikapata matatizo ya kufikia meli ile mpaka kuokolewa. Meli ile iliokolewa ikiwa na Watanzania hadi Filipino Manila, Ninoy Port, ambako Bwana Abraham Diego pale aliweza kupata shida na matatizo katika meli ile na kuvutana na mabaharia waliokuwa pale hadi kufikia kuwaacha mabaharia wale wakawa katika hali ya kuteseka. Mabaharia wale wakatafuta usaidizi katika nyumba zetu za usaidizi ambazo ni ITF na Maritime ya Filipino, na wakafanyiwa mpango wakawa deported. Bwana Abraham Diego 2016 akaja Kenya 2015 to 2016 December, akafanya program ya kurecruit mabaharia ambao nikiwemo mimi na wenzangu wanaonifuatia saba, tukiwa na Chief Engineer Michael Muthama, Second Engineer Noah Ogada, Third Engineer Electrician ambaye sasa ametuacha wiki mbili zilizopita, former Major Michael Milisi, alafu nikiwa na second hand wangu Mbarak, tukiwa na crew Hamis Mwalimu Mapinga, tukiwa na Chief Cook, Assistant Crew Tela Hamis Juma, na tukiwa na msaidizi wa mashini ambaye ni Griza Yusuf Omar Ragunda. Tulikuwa watu wanane ambao kwamba Mr. Diego kwa mkataba wake na sisi na lawyer wake ambaye alikuwa anaitwa Mr. Wilson Nyaga ambaye aliturecruit ili tuende kule Filipino kuileta meli ile MV Queen Bianga, na alituhakikishia kwamba meli iko katika standard. Tukafanya makubaliano. Makubaliano haya yalikuwa chini ya lawyer wa Diego na kampuni yake ambayo ndio imeatu address ambayo ni Ditch Company Trade iko Mlolongo Nairobi.
Labda kwa ufupi tu tuambie nini ambao ulijiri baada ya mkataba wenu na taswira nzima nyinyi kubaki katika nchi ya Filipino.
Ya sasa mkataba wetu kwa sheria ya marine ni delivery contract ambayo inachukua duration ya 25 days. Na kwa ule uhakika tukajua kwamba ni sawa hii meli iko katika standard ya ule mkataba. Lakini tulipofika Filipino sasa ndo tulipofika pale tulipata ile habari kamili au ile historia kamili ya wenzetu waliokuwa katika ile meli na ile condition ya meli yenyewe tuliona ilikuwa ni unseaworthy.
Mlikaa muda gani?
Tulikaa Filipino mwezi mmoja takriban, maanake tuliingia tarehe 22 Januari tukatoka tarehe 27 Februari.
Labda tu wasiwasi wenu ni nini kulingana na mwajiri wenu, nini ambao ulijiri?
Kilichojiri kwanza, tajiri wetu ni mgeni katika fani, na sisi tulijitolea kwa sababu tuliona ni ndugu yetu, ni Mwafrika na chombo amekinunua, tukajaribu tuweze kumbeba ili tusimregeshe nyuma, na tukatathmini matatizo yote na tukaamua kujitolea mwanga kuja na chombo Afrika.
Na labda tupate mwalimu tu atuambie zile hesabu, mwalimu karibia, tuambie zile hesabu ambazo nyinyi mmeweza kuandika na kumdai mwajiri wenu kulingana na swala nzima la kuweza kukaa miaka miwili.
Kwa kweli pesa tunamdai mwajiri wetu kwa muda huo wote, kuna pesa ambazo alikuwa akitutumia family kila mwezi ambazo ilikuwa ni $200, tuseme equivalent to Kenya shillings kama 20,000. Hizo hatukatai alitupa, na pesa ndogo ndogo nyingine alitupa, lakini ambazo tunadai kama mimi nafasi yangu I'm working kama bosun, yani bosi ndani kama sarangi ndani ya meli. Kwa hiyo mimi mshahara wangu nilikuwa ni $500, na mpaka saa hii zile zake alizotuma ikididaktiwa na zile ninazodai, ninadai $5,950.
Labda tu hisia zako, umeweza kurejea familia inahisi vipi? Wewe maisha yako unajihisi vipi?
Kwa kweli mimi nina familia na mke na watoto wawili, wa kiume mkubwa ana miaka 10 na wa kike ana miaka 6. Na kwa kweli walikuwa wakinipa changamoto nilipokuwa nje, kwa sababu mtoto wangu huyo wa miaka 10 ni mtu ambaye kidogo kimasomo ni mwerevu na ni mjanja kivile alivyo yeye. Kwa hiyo alikuwa mara kwa mara akinipigia simu, "Dad, you have to come home because now it's too long, you left your mom and us, so means that you don't want us or..." Lakini nilijitahidi sana kumrai, kumbembeleza mpaka akawa yani anielewi. Kwa hiyo alikuwa mara kwa mara wakilia kwa simu kuhusu kuwa wananihitaji nirudi nyumbani kwa sababu muda ni mrefu, hata mke wangu pia.
Naam, shukran. Naam, Manzu, ni baadhi ya rai ya baharia hao. Ni hadithi refu ambao wameweza kupitia kwa muda huo wote ambao wameweza kuwa hapo. Tutazidi kufuatilia taarifa hii kwa kina kuweza kumpasha mtazamaji kuhusiana na swala zima ambalo limeweza kujiri katika eneo hili la Mombasa kutoka maeneo ya Filipino hadi hapa. Manzu.
Asante sana Hussein Mohamed kwa taarifa hiyo ambayo tumeipata kwa njia moja kwa moja hapa KTN News kuhusiana na wale mabaharia ambao walikuwa wanazuiliwa kule Indonesia, hasa baada ya kuzuiwa kwa muda wa miaka miwili na kutumikia kifungo gerezani, lakini hivi sasa wameachiliwa na wamesafiri na kurudi hapa nchini Kenya. Wamewasili mapema hii leo alasiri katika uwanja wa kimataifa wa Moi, kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Na shughuli za usafiri zilitatizika kwa muda katika barabara ya kutoka Migori kuelekea Awendo, kaunti ya Migori, baada ya lori kuteketezwa moto na wananchi ambao waliokuwa na hasira. Kwa mujibu wa wakazi, lori hilo liliteketezwa baada ya kumgonga mwanabodaboda mmoja na kumuua papo hapo. Juhudi za polisi kutawanya wakazi hazikufua dafu. Wakazi wameilaumu halmashauri ya kitaifa kuhusu usalama barabarani NTSA kwa kuwatoza fedha waendeshaji magari na bodaboda bila kuzingatia sheria za barabarani. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali kuu ya Awendo.
Hiyo gari ilikuwa inaepa hiyo shimo. Wakati ilikuwa inaepa shimo, akaenda akashika yule mwenye pikipiki, na yule mwenye pikipiki akitaka kuepa apitie pande nyingine, wakakutana na hiyo nini, akakutana na gari. Wakati alikutana na gari, hapo hapo pa kichwa yake kapasuka, tukaona bongo iko kwa barabara.
Sasa tunaomba serikali, sisi ni Wakenya wenye tunalipa ushuru, serikali watutengenezee hii barabara. Hii barabara imekuwa kwa program kila mwaka, wanakuja wanafyaka kando, wanaacha. Hii barabara ni kidogo, lazima wafanye kitu.
Mbunge wa Tigania ya Mashariki Gichunge Mwirabwa sasa anatishia kuishtaki serikali kwa kushindwa kulinda mali na maisha ya wenyeji katika eneo bunge lake kwa miaka 4 sasa. Kulingana na mbunge huyo, Zaidi ya watu 30 wameuawa na mifugo 400 kuibiwa na wahalifu kutoka maeneo jirani. Kaunti ya Meru imekuwa na visa vya utovu wa usalama kwa muda sasa, swala ambalo limewapelekea magavana Kiraitu Murungi wa Meru na Mohamed Kuti kutoka kaunti ya Isiolo kufanya vikao vya kuimarisha usalama.
Waizi wa ng'ombe wanakuja wanaiba ng'ombe na wanaua watu bure. Na hii mambo imekuwa hapo kwa muda mrefu, na mimi nasikia nimekasirika kiasi ya kwamba mimi kama mbunge wa Tigania East nitapeleka serikali kotini, sababu tunataka hii uhalifu wote tuweze kulipwa compensated. Kuna vile mtu ataweka ng'ombe miaka na miaka, alafu mtu mwingine akuje aibe zote siku moja na auwe watu. Hiyo ni makosa.
Serikali imetupilia mbali vitisho vya muungano wa NASA kuwa muungano huo utamwapisha kiongozi wao Raila Odinga kama rais. Serikali vilevile imetoa tahadhari kuwa wawakilishi wa wadi katika kaunti ambazo zimepitisha hoja ya kuwepo kwa bunge la wananchi kwamba watachukuliwa hatua kali. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe aliyasema hayo mapema hii leo.
For Chapter 1 and Schedule 4 of this Constitution provide for the functions of devolutions, devolved units, and it defines their legitimate business. It is therefore a mockery of the law for some counties to purport to hold a sitting of the county assembly to vote for civil disobedience, to vote for an amorphous thing called county as something, people something. In the fullness of time, it is my hope that those MCAs who wasted public resources to pass those motions will be surcharged for using public resources for private activities. Your freedom of assembly, as enshrined in the Constitution, you can sit with your friends anywhere and even declare yourself the Pope. It won't bother anyone. But using public resources to purport to pass things which are not covered anywhere by law, especially when you are elected under the Constitution, which defines why you are elected, it is misappropriation of public resources. I hope they will be decent enough not to collect the salaries for that day.
Wanafunzi bora zaidi katika matokeo ya mtihani wa KCPE Goldalyn Kakuya hii leo alipata kusherehekewa na jamii ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi maarufu zeruzeru katika hafla hiyo ambayo iliyofanyika katika shule ya wanafunzi ya wasio na uwezo wa kuona. Jamii hiyo imetakiwa kutowatenga watoto wanaozaliwa na ulemavu na badala yake kukuza vipawa vyao.
Sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, ndivyo twasema. Asante.
The fruits of our awareness creation of embracing people with albinism in this country. Amen. Yes. When we started with Alex here, because this has been my bosom friend, he was the chair, I was the vice chair. I was a student at KU that time. Sometimes we would even cry. We didn't even have money to register the society. We were wondering whether one day we'll get free sunscreen lotion to people with albinism. We were wondering whether we will ever see many people with albinism get degrees. Today we are here not only to say that that has happened, but we have the future with us here. This girl can be anything in this world, including the president of this republic.
I want us to celebrate us, the people we are. When I walked in, I saw this young girl from behind. Alikuwa anakaa tu mzungu, and we are the Kenyan wazungu, si ndio? Yes. What's the name of that girl with the yellow top?
Charlene. Charlene. Charlene, come over here. Come over here.
Yes. Kuja Charlene.
Ah, good.
Mambo.
Acha Elsie akuje pande ingine. Ah, good. Now you can talk.
Come on, just Take a look at these kids. They're so cute. Ndio. They're very beautiful kids. Nga kidogo nifike hapa kwa mic. Sindio? They're so beautiful and I'm proud that the Albinism Society of Kenya has stood with us, imetupigania sana, and because of the sunscreen and all the help they're giving us, these kids are here. Sindio? Sindio? These glasses, I'm wearing them courtesy of ASK. That is when they took us to... It was in Yeah.
National Council.
So thank you so much for your support. Thank you for fighting for our rights. Thank you for representing us here in Kenya. And we know that this Albinism Society is going to get far. We're going to spread our wings. We're going to spread our wings and reach out to all those who have not yet been reached out to. Sindio? Yes, I know that there are some places where bado illiteracy is trending. They're still in the dark, bado hawajaona the light. They have not yet realized how precious we are. Sindio? Hawajatujua bado, isn't it? But with the help of God, najua He will help us get there. He'll help us spread our wings and get and fly higher. Sindio?
Naam, kila la heri kwa Goldalyn Kakuya, huyo msichana ambaye alifanya vyema zaidi na kuongoza hapa nchini katika matokeo yale ya shule za msingi kupitia mtihani wa KCPE. Bila shaka mtazamaji, ulemavu sio kilema kwake. Yeye ni mtoto tu wa kawaida kama wengine ambaye alifanya bidii na hatimaye akaweza kufanya vyema zaidi, isipokuwa tu kidogo changamoto zake ni kupitia ngozi, lakini hiyo haimzuii kutaka kuwa kile ambacho anachotaka, na ujumbe wake hapo wazi kabisa kumaanisha kwamba hata wewe pale ulipo unaweza. Asante sana mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi kuhusiana na masuala ya elimu, shule na wanafunzi waliofanya vyema wanapoendelea kusherehekea matokeo ya mtihani wa KCPE wa mwaka huu katika shule ya Precious Gift iliyoko Kariakoo hapa jijini Nairobi, ushindi wa pacha wawili umewaacha wazazi na walimu na furaha isiyo na kifani.
Pacha Brenda Aurelia na Bright Alicia wenye umri wa miaka 13 hawajakuwa tu wakisoma na kuketi pamoja darasani, bali sasa wanasherehekea pamoja ushindi wa matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu. Wakawa miongoni mwa wanafunzi waliofanya vyema katika shule hii ya Precious Gift kwa alama 407 na 366 mtawalia.
I'm Aurelia and she's my twin sister. We are the top, and here are our classmates. We are the top performers in this school, Precious Gift School. I would like to thank the Almighty God, the director, teachers, and my fellow pupils.
It is a moment of joy for all of us because they have made it, and we also feel very proud about it.
Hii ni mwaka ya double double. Kuna mapacha pande hii, kuna mapacha pande hii.
Pacha Edgar Okola na Andrew Okola wakafuata mkondo huo huo kwa shule hii kwa alama 404 na 368 mtawalia.
My name is Edgar. I'm from PGS.
No, Precious Gift.
I'm from Precious Gift School. I'm one of the top performers in this school. And as you see here, these are the other top students, and there are also many more who are not here. This is also my twin sister. I thank God Almighty for all our teachers who have helped us in passing, like Sharingo, our science teacher, Shaken, our maths teacher, and the others.
We appreciate the school, the teachers, they did so well, and they tried their best, and the children performed very well.
Walimu nawapongeza, napongeza wazazi kwa kutusupport, na jambo la muhimu ni kusema kwamba tumehusika hata na kusaidia wale ambao wangejiweza. Kuna one of the top performers are two Sudanese.
Pacha hawa wanapojitayarisha kujiunga na masomo ya sekondari, ushindi wao utasalia kwenye kumbukumbu za historia na haswa katika shule hii. Cecily Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Tuendelee na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya